Na tuelekee kaunti ya Kwale ambapo hali ya ukame inazidi kuwa mbaya katika kaunti hiyo, huku wenyeji wa Kinango wakikabiliwa na baa la njaa. Mito katika eneo hilo imekauka huku mimea ikiangamia shambani na kusababisha ukosefu wa chakula. Wakazi sasa wanaitaka serikali kuwapa maji na chakula kwa dharura, kando na lishe kwa mifugo wao. Nick Gitonga yuko Kinango na anaungana nasi moja kwa moja atueleze mengi. Na vile Nick Gitonga, swala zima ukisikia Kinango na janga la njaa, kwa bahati mbaya si jambo ambalo ni geni. Je, zile jitihada ambazo zilifanyika miezi ama miaka iliyopita bado zimezalisha matunda ama ukame kipindi hiki umekuwa umeathiri zaidi maeneo mengi katika Kinango?
Rashid, hali si nzuri, na ndio hata kama kumekuwa na baadhi ya ile mikakati ambayo serikali imekuwa ikifanya kuhakikisha kwamba eneo hili la Kinango basi hakuna ukame, kutokana na zile juhudi pengine za kuchimba mabwawa na vidimbwi vya maji kuhakikisha kwamba wenyeji wana maji ya kutosha. Na tunajua kwamba katika kaunti ya Kwale haikuwa mojawapo wa zile kaunti 12 ambapo serikali iliweza kuzitaja kwamba zimeathirika na ukame, lakini kufika kwetu hapa ni jambo la kushangaza kwa sababu tumeona kwamba vingi ya vile vidimbwi pamoja na baadhi ya mabwawa yameweza kukauka. Na mapema niliweza tu kuzungumza kwa njia ya simu na afisa wa shirika la Msalaba Mwekundu kutaka kujua hali halisi ya mambo katika eneo hili la Kinango ambalo si zuri hivyo, kwa sababu wengi sasa wanahangaika na baa la njaa, na ameniarifu ni karibia familia 27,635 katika gatuzi hili la Kinango wameweza kuathirika na baa la njaa, na wengi wao tukijua kwamba ni mifugo, na baadhi ya mifugo sasa kulingana na wenyeji wanasema wamelazimika kuiuza katika ile bei ya kutupa kwa sababu huenda ikaweza kuaga dunia kwa sababu ya kutokuwepo na maji. Na wacha nizungumze tu na baadhi ya wakazi, wanasema kwamba wameteseka kwa muda mrefu na ingekuwa bora iwapo pia kaunti, serikali ya kitaifa itajumuisha kaunti hii ya Kwale, mojawapo ya zile kaunti ambazo pia zimeathirika na baa la njaa. Mzee, anza kwa majina na utueleze mnahangaika vipi?
Kwa majina mimi naitwa Changoka wa Zuma Makamini Zuma Mrisa. Makamini, nimezaliwa Makamini.
Shida nini mzee?
Shida ya hapa Makamini ni njaa na maji, maji, maji. Maji ndio ambayo inasumbua sana sisi. Hata watoto hawaendi shule tena kwa sababu ya nini? Maji hakuna. Sasa wanaenda kilazima, sababu si wenyewe wanataka wasome, lakini sasa maji hakuna, lakini wataenda vile vile. Sababu gani? Ni shida ya maji na njaa kabisa. Hata mimi kula nilipeza jana saa 4 kutoka kunywa kikombe ya chai, nimelala hivi mpaka dakika hii. Hata hapa ninaposimama nasikia kisunzu kabisa kwa sababu ya njaa.
Okay.
Hata huyo bibi ambaye anazungumza na mimi bwanake hapa hayuko, amekwenda tafuta chakula. Kwa sababu gani? Tumekaa sababu ya njaa.
Asante.
Kwa hivyo nataka serikali ifanye juu chini, hata Uhuru Kenyatta ujue hii Makamini location ina njaa ya kutosha.
Asante baba. Ha, mama, kilio chako kifupi tu.
Mimi
Angalia kule.
kilio changu ni maji. Maji, hatuna maji na tuko na watoto ambao wanasoma, ambao wanataka asubuhi wanywe chai, lakini maji hatuna. Mara nyingine hao watoto wanaenda bila kula. Sasa hata wakifika kule, mwalimu anafundisha lakini yeye hasikii.
Na sasa mwatoa chakula wapi? Kwa sababu mwasema chakula hakuna, mwatoa wapi?
Chakula tunapata kishida hivyo hivyo. Manake sasa tutafanya nini?
Asante. Asante. Tuongee na afisa moja hapa. Tumekuja naye afisa wa kutetea haki za kibinadamu. Kwale haijajumuishwa kama zile kaunti, tumalizie kaunti ambazo ziko na njaa. Na tunaona kwamba mabwawa yamekauka, watu wamekaa hapa wameshangaa, wengine wanasema hawajaoga. Pengine wito wenu ni gani? Angalia kule mbele.
Nafikiri masikitiko, jina langu naitwa Fredrick Okado, ni program officer Muhuri, na ni masikitiko makubwa kwamba Kwale haijaweza kujumuisha katika zile kaunti 12 ambazo zimetajwa ambazo zimeweza kuathirika na baa la njaa. Lakini tuangalie katika sheria ya Kenya chini ya the Bill of Rights ambayo inapeana serikali jukumu la kuweza kuhakikisha imepeana maji safi na chakula na afya. Na kama sisi tulivyojionea hapa kwamba wananchi wa Makamini na Kinango sub county kwa jumla wameweza kuathirika na baa la njaa na ukame ambao umeathiri sehemu hii, na tunaomba serikali ama tunashurutisha serikali iweze Kuhakikisha kwamba imeweza kuprovide chakula na maji kama ilivyotakikana katika katiba.
Asante, asante. Umesikia hizo ni tetesi za wenyeji na afisa kutoka shirika la Muhuri anasema shida zipotele, na mimi mwenyewe pia ninajionea ni kwamba kulingana na pia lile shirika la Msalaba Mwekundu, nikirudia tu ni wakazi 27,665. Hizo ni familia ambazo zimeathirika na baa la njaa katika eneo bunge hili la Kinango ambapo wengi wa wakazi wake ni wafugaji. Na kabla tuanze matangazo, Rashid, nimeambiwa kwamba katika maeneo ya Silaloni ambao ni eneo hili la Kinango bado kuna baadhi pia ya mifugo sasa imeanza kufa kutokana na ukosefu wa maji, na ndio maana wengine pia kwa sasa wale wafugaji wanayari kuuza kama mfugo mmoja ng'ombe mzima shilingi 3,000, ambaye kwa kawaida kama hali ni shwari ng'ombe moja inaweza kuwa shilingi 50,000, angalau wasipate hasara, na kwamba litakuwa ni jambo zuri iwapo misaada itaanza kumiminika katika eneo bunge hili la Kinango ambalo kwa ukweli shida ipo na wenyeji wanateseka. Rashid.
Naam, lakini pengine Nick Gitonga, mbali na yale ambayo alikuwa anataka kuzungumziwa ama kufanywa na serikali kuu na serikali ya kaunti, wewe mwenyewe ukipiga ziara katika maeneo yao umeona jitihada ambazo kwa kiasi fulani zimesaidia kupunguza makali ya janga la njaa ama ukame katika eneo la Kinango?
Rashid, sikupati vizuri, lakini jitihada zimekuwepo kwa sababu huwezi linganisha ile miaka ya nyuma kaunti ya Kwale kabla ugatuzi kuanza, kwa sababu tunajua kwa ilikuwa ni eneo bunge zima la Kinango pengine la Lungalunga ilikuwa watu wanakumbwa na baa la njaa, lakini tunajua ile mikakati ambayo serikali imekuwa ikifanya. Kuna mabwawa makubwa ambayo serikali pia imeweza kujenga kama ile bwawa la Nyalani, la Mwakalanga na lile la Mwache, na kusema kweli imeweza kusaidia kwa sababu katika maeneo hayo hakuna zile tetesi za kuwepo kwa njaa. Lakini maeneo haya ya Makamini, Gandini, kuna eneo la Mwavumbo, Kasemeni ambayo liliko katika wadi hii ambayo katika eneo hili la Kinango watu wanakumbwa na baa la njaa kwa sababu maeneo haya bado hakuja chimbwa yale mabwawa makubwa, ni vile vidimbwi vidogo vidogo na vingi yavyo vimeweza kukauka, na ndio maana wakazi wanateseka.
Naam, shukran sana Nick Gitonga kwa kueleza hayo kwamba zipo jitihada, lakini wananchi lazima wawe waangalifu zaidi na wajipange, maanake ukame utaathiri wakati jitihada zinasubiriwa kutoka kwa mashirika na pia vilevile serikali ya kaunti na serikali kuu.